Yesu anawataka watu ambao wamekubali kujikana. Yesu hataki watu ambao wapo hivi. Ukija kwa Yesu uko mguu pande, amesema nitakutapika. Yesu huku huko kwa Yesu, kwa Yesu upo, duniani upo, kwa shetani upo, kwa Yesu upo. Biblia imesema nitakutapika. Yesu amesema, Biblia imesema kwamba kitabu cha Ufunuo anasema aheri uchague, kama ni kuwa baridi basi kuwa baridi, kama ni kuwa moto basi kuwa moto. Tuna watu wengi makanisani ambao ni vuguvugu. Kwa Yesu yupo, kwa shetani yupo. Akiona ugonjwa umekaa siku tatu, anaanza kuwaza kuna mganga gani hapa Mganza. Wakati huo Jumapili alikuwa kanisani, alipeleka kichwa kwa mchungaji, mchungaji niombee. Amekaa siku ya kwanza, siku ya pili anaona bado vitu havijaondoka, ataanza kuwaza niende kwa mganga gani, nitafutieni mganga. Biblia imesema atakutapika. Kama uko pande mbili, aheri uchague. Kama ni kumtumikia Mungu, kama ni Yesu, chagua Yesu. Kama ni shetani, chagua shetani. Ionekane vizuri. Na ndio maana huwa anasema hivi, kama umemchagua Yesu, basi kaa na Yesu kweli kweli. Acha kutuletea maigizo. Unaimba, unahubiri kama mimi, unaingia kanisani, lakini bado una genge zako usiku. Ukiwa kanisani ni mlokole kweli.
Eleweka.
Yaani unacheza, yaani kama vile ni mdogo wake na Yesu. Yaani unaimba, lakini ikifika usiku kwenye giza giza, watu hawakuoni, ndio unatoroka geti, unaenda kwa boyfriend wako, unaenda kwa boyfriend wako, unasema hata mahali hajapoa, unamuita ni boyfriend wako, alafu unaenda kumfulia nguo usiku, alafu akishakumaliza kufua anakufua na wewe, alafu nasema nimeokoka. Nisikilize mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, nimekuja kutangaza habari njema ya kwamba Yesu Kristo anawataka watu wachague. Kama ni kukaa na Yesu, kaa na Yesu. Kama ni shetani, chagua shetani. Kama umechagua kwenda kwa boyfriend, nenda baki huko ukafie huko huko. Lakini kama umechagua kukaa na Yesu, kaa na Yesu kweli kweli. Yesu anawatafuta mabinti ambao watasema haijalishi mchumba wangu atanitishia maneno gani. Kuna wengine watakuja watakwambia usipokubali kulala na mimi sitakuoa. Mwambie kama hiyo ndo chaguo lako, ili uniwe ni mpaka unionje. Mwambie hivi, watakuja wengine, wewe sio saizi yangu, wewe sio saizi yangu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, acha kuwa pande mbili. Asubuhi kuwa kanisani, usiku na lala kwa boyfriend wako. Huo ni ushetani, ni upagani, na ndio maana umejaa mapepo kila kona. Yakianza tu maombi vinalipuka, ni kwa sababu hujaamua kukaa na nani? Na Yesu. Uko pande mbili. Watu wa Mungu nisikilizeni. Haleluya. Hakuna kitu Mungu anakichukia kama dhambi.